Swala au kusimamisha swala ni kutii amri za Mungu, ni kufuata amri ya Mungu, ni itaatul awamir, ni kufuata amri ya Mungu. Zimejaa aya za Qur'ani zinazoamrisha wa aqimu sala, simamisheni swala, toeni zaka, warka'u ma'a raki'in, na swalini pamoja na wenye kuswali. Suratul Baqara aya 43. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, anayejibidiisha na swala akawa ukifika muda wa swala hana la kufanya isipokuwa swala, ajue ya kwamba ametii amri ya Mungu, amefuata amri ya Mungu, na hakuna jambo kubwa kama kufuata amri za Mungu. Billahi alaik, mtu wa kawaida tu unapoamrisha, mzazi unapomwamrisha mwanao niletee maji, mwanao akatamathal, mwanao akafuata amri ile, vipi unavyojisikia raha? Unajisikia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu mtoto ametii amri, amefuata maelekezo. Kama sisi watu wa kawaida tunafurahi kwa kutiiwa amri zetu, kwa Mwenyezi Mungu ni zito zaidi na ni kubwa zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu, wanaosimamisha swala, wanaojali swala, unapoingia muda wa swala wakao wamefadhaika, hawana lingine la kufanya ni kwenda katika swala, wajitambue watu hao wametii amri ya Mungu.